Ni wake kwa ajili ya kukaribisha neno ya 33 wokovu. Ufurahi moyo wangu nyingi umepata, sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu na ni wake. Sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu na ni wake. Ameponya roho yangu, yeye ni mpozi mwema, na kwa Roho Mtakatifu anabatiza watu wake, na kwa Roho Mtakatifu anabatiza watu wake. Jina langu ni mbinguni, Yesu ameliandika, mimi mali ya Mwokozi hata milele. Piga makofi. Niko mimi mali ya Mwokozi hata milele na milele. Na moyoni mwangu sasa ninaimba Mungu ni furaha, ni furaha kubwa sana, nina rafiki. Oh, ni furaha, ni furaha kubwa sana, nina rafiki kila hiyo nimeondole dhambi nisitende ovu tena, kwani Yesu aokoa kila wakati na dakika, kwani Yesu aokoa kila wakati na dakika. Nyimbo za kusifu Mungu zimejaza mbingu, moyo wangu najibu amina, Mungu asifiwe. Moyo wangu najibu amina, Mungu asifiwe. Moyo wangu unajibu amina, Mungu asifiwe.
Simame tusome neno la Mungu. Sogea kugade, simama. Maombolezo pale ambako tulisoma Maombolezo ya Yeremia, Maombolezo sura ya 5, yani hapa Ezekieli, nyuma ya Ezekieli hapa ndo Maombolezo, kabla ya kuingia Ezekieli, yani ile Ezekieli sura ya kwanza huko mwishoni sasa, maana iko ina sura 5 tu hii Maombolezo. Maombolezo kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Maombolezo. Umepaona? 7 inasema hivi, tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Maombolezo 5 mstari wa 7. Katika jina Yesu Kristo tunasoma.
Amen.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Amen.
Amen.
Narudilia tena. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kumbukumbu la Torati 23, Kumbukumbu la Torati 23 na mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati 23:2. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Amen.
Amen.
Sawa? Some ya mwisho. Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7. Hapa ambako kunaongelewa habari za Melkisedeki. Waebrania sura ya 7 inasema hivi: tunasoma aya ya 9. Waebrania sura ya 7 aya ya 9 hadi 10. Sawa? Waebrania sura ya 7 9 hadi 10. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Amen.
Amen.
Tunaomba. Mungu wa kweli, mheshimiwa kuliko waheshimiwa wote, Yesu Kristo, wewe yule jana leo na hata milele. Mfalme muumba wa mbingu na nchi ni wewe. Tumeinua tena bendera jioni ya leo Baba, kuonyesha kwamba ushindi ni wako Baba. Katika jina Yesu Kristo, jioni ya leo tena tunajikabidhi mikononi mwako Baba, tukihitaji Yesu Kristo ukatusaidie neno ambalo tutakalokwenda kulisikia jioni ya leo, isaidie maisha yetu ya kiroho Baba, pia hata maisha ya kimwili. Maana Baba, sekirite ya kweli ni kuwa katika neno lako Baba. Jioni ya leo Acha Mungu wako Roho wako Mtakatifu anene nasi kupitia ujumbe wa wakati Baba, kwa sababu tunajua mashauri ya kweli na ya uzima wa milele Baba yanatoka tu kwako kupitia mjumbe wa wakati. Sisi hatuna lolote la kunena mbele ya watu wako Yesu, isipokuwa tu ni vyombo, ni punda ambao Yesu Kristo tunahitaji kutumikishwa na wewe, ili Mungu wetu utukufu wako ukaweze kuonekana na lengo yako likaweze kutimia. Tuweka yote chini ya damu tukiamini Roho Mtakatifu ambaye ni wewe Yesu Kristo utakwenda kutusaidia jioni ya leo. Kwa jina Yesu Kristo ubariki usomi wa neno pia na masikio na mioyo yetu ambayo tutakao kwenda kupokea neno lako jioni ya leo pate kubarikiwa. Kwa mbali na kwa karibu Yesu, kabariki watoto wako Yesu, na yule ambaye Mungu hajawahi kuona mlango huu, mlango wa saba Baba, ambaye Yesu Kristo uliweka muhudumu pale kwa ajili ya kuita kondoo wako. Baba, acha kwa neema yako ukamvuta hata mmoja kwa ajili ya Yesu Kristo ya utukufu wako. Maana umesema nafsi moja tu inapotubu na kukugeukia wewe Baba, mbinguni kunakuwa furaha. Tunakushukuru Yesu, maana utakwenda kutenda haya. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Jioni ya leo kwa mara nyingine tena nawasalimieni na kuwakaribisheni katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mungu wetu wa kweli ametusaidia tena kutupa hii nafasi. Mara nyingi naita nafasi, lakini kwa maneno mazuri ni neema. Ni neema kupata hii nafasi kuwa mbele za Bwana kwa ajili ya kusikiliza neno lake. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hii weekend wengine hivi wanaikalia sasa, ndo wakati wao wa kupumzika baada ya kazi na kuanza kunywa pombe na kujichanganya na wanawake na wanaume. Pesa zote ambazo amezifanya kwa wiki yote hii nzima zinaenda kwenye pombe. Si ni kweli?
Amen.
Auonagi msululu pajana, tuliona umoja wakati tulikuwa tunaenda kule Mirongo hivi. Wengine hivi wataenda kesha kwenye kasino kucheza kamari. Ndio pepo ya Marekani, asema nabii. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo sisi tumepewa yetu neema na Mungu kusikiliza neno la Mungu kwa ajili ya maandalizi ya kunyakuliwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Yesu Kristo anapotupa hii nafasi.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati ambao unakuja huku hii nafasi haitakuwepo, watu watakataliwa wasifanye maibada. Unasikia vizuri? Majirani watakuwa wanachongea hapo wanafanya ibada, kule wanafanya ibada. Tayari zitakuwa ni dalili kwamba kanisa liko karibu na kuondoka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ni neema kwa kupata hii nafasi. Kwa hiyo tunaendelea. Nilikuwa nafikiri labda tunaweza maliza Jumapili, lakini haitawezekana kwa sababu hatujaingia kwa kina hii somo ama hii kipengele ya heredite. Tumeona kwamba heredite ndio somo ambalo tuko nayo, ni asili ya mwanadamu, lakini kipengele cha tatu, episode ya tatu. Sawa? Kwa maneno mengine, season ni namba 3. Mwenye alianza ma season haiko shetani, ni Mungu. Tunasikia vizuri? Huko Wakorintho wangapi? Wa kwanza na wa pili ni episode ile vile. Iko season namba 1 na namba 2. Si ni kweli? Branham akahubiri huko Waebrania sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya sita sehemu ya kwanza na ya pili, na Waebrania sura ya 7 sehemu ya kwanza na ya pili. Akahubiri Ufunuo sura ya 4 mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Si ni kweli? Sio kweli? Lakini zile zote ni maparti, ni predication moja, lakini iko na masehemu na masehemu.
Amen.
Tunasikia vizuri? Kwa hiyo mwanzilishi wa episode ni Mungu mwenyewe. Hata Yesu mwenyewe wakati alipokuja hapa duniani alitumikisha episode. Unajua episode ambayo alitumikisha wakati alipoingia hekaluni, wakampa chuo ya nabii Isaya. Sawa?
Amen.
Isaya 61.
Sawa? Isaya 61 inasema kwamba Bwana amenipaka mafuta. Sawa? Amenipa neno ama kitu kama hivyo cha kuleta amani ili afungue wale wafungwa. Sawa? Nabii anasema kwamba Isaya hakuimaliziaga. Kwa sababu zilikuwa parti mbili, Isaya 1 2, yeye akachukua premiere partie, episode ya kwanza ambayo ilikuwa inahusiana na kuja kwake kwa mara ya kwanza. Akakata ile andiko, hakuimaliziaga. Na ile siku ya vengeance akaificha, akaiacha kwa ajili ya kuja kuitimiza wakati wa mwisho, wakati atakapochukua umbo la Branham. Tunasikia vizuri? Branham mwenyewe ndo anafasiria vile, haiko mimi. Pamoja? Kwa hiyo tunaona hapa tuko na heredite. Heredite tukasema kwamba ni damu ya ukoo. Damu ya ukoo ambayo inatoka kwa baba inaenda kwa mtoto. Sawa? Ni ukoo mzima, damu ya ukoo mzima ambao damu hiyo inaambukizwa au damu hiyo inaenda kwa kizazi kizazi baada ya kizazi. Unasikia vizuri? Tukasema kwamba unapoona mtoto anapozaliwa anakuwa, unakuta mama au baba anaanza kuona huyu mtoto ana tabia kama za fulani, kama za babu yake, kama za baba yake, za ujombani ama za shangazi. Unasikia vizuri? Ile ndo wanaitaga mkifaransa heredite, damu ya ukoo.
Ya ukoo.
Damu ya ukoo. Kimwili. Tunasikia vizuri? Na kwa sababu ni kimwili, ndio maana mwanadamu anapozaliwa anakuwa na karaktera, anakuwa na tabia ya kimwili. Warumi wakasema, Rumi, kitabu cha Warumi, Paulo akasema, nilizaliwa katika uovu, nikatengenezwa katika mazingira ya dhambi, na ndio maana mimi ni muovu, mtenda maovu na msema uongo na kila kitu cha dhambi, kwa sababu mazingira ambayo mimi nilitengenezwa ilitokana na asili ya dhambi, na dhambi ni mwili. Pamoja? Tuko pamoja? Nakumbuka ule mzee, are we together? Are we together? Mungu kila mtu na vyake kabisa. Damu ya ukoo. Tumeona hapa maombolezo, lamentation. Lamentation. 5:7. Sawa? Waebrania, Hebrews 9:10. Tukasoma na ingine nini?
Tulisoma na
Lawi. Kumbukumbu ya Torati. Deuteronome 23 d. Yako mengi. Sawa? Haya yote Mungu alinena kupitia watumishi wake kwa nyakati tofauti tofauti. Sawa? Yeremia alianza kulalama. Lamentation si ni lawama? Amelalamika. Zambi ambazo wazazi wetu walizifanya, maovu ambao walikwenda kuyafanya, yale maovu yako yanavukavuka hadi kwa watoto wa leo. Si ndio tulisoma? Eti maovu ya baba zetu zimevuka mpaka hadi zinakuja kwa wakati wetu. Ni lazima iwepo kwa sababu wazazi wenu, yani unaposikia ile wazazi ile, sio kwamba ni baba na mama, ni ukoo wa babu na mababu kule kuanzia kule mwanzo. Jinsi lenyewe ilivyokuja hadi wa Yeremia wakatokea, wengine wakatokea hadi leo jinsi tunavyoongea hapa.
Ni damu ambayo inaendelea endelea. Tunasikia vizuri? Branham na yeye wakati alipozaliwa muko linye yabo ya damu yao. Tunasikia vizuri? Kila mtu anapozaliwa hapa duniani iko na chembe chembe ya damu ya ukoo. Na ndio maana Yesu wakati alipoongea na Nikodemu kwenye Yohana sura ya 3 alimwambia azaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Kwa sababu kuzaliwa kwa kwanza ni asili ya dhambi. Pamoja? Akamwambia uzaliwe mara ya pili Nikodemu. Nishakuwa mzee mkongwe mimi nizaliwe mara ya pili. Tena nitaenda rudia mtumbo wa mama yangu. Akasema ona huyu mwalimu eti anafundisha watu neno la Mungu. Aelewi jinsi ninavyosema. Mtu akishazaliwa mara ya kwanza tena anakuaga anarudia mtumbo. Alikuwa kimwi? Alikuwa anafundisha maandiko kimwi? Alikuwa aelewi hata venye anafundisha. Ndio tuko na wahubiri wengi leo. Aelewi anavyosema, kumpiga swali tena anashinda. Ni mhubiri wa kimwili. Na ndio maana Branham anasema unapaswa kujua kile unachokisema kabla ya kutamka. Jua unachokisema.
Kisema.
Pamoja? Akamwambia uzaliwe mara ya pili Nikodemu, bila hivyo hautaona ufalme wa mbinguni. Branham akasema kule kufahamu, kule kuona, hautaona ufalme wa mbinguni. Akasema kuona ni kufahamu, kujua siri za mbinguni. Na kujua siri za mbinguni ni kuwa na connaissance, kuwa na imani, kuwa na maarifa ya neno. Hautajua namna gani ya kuishi neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Uzaliwe mara ya pili, kwa sababu kuzaliwa kwa kwanza, yeyote anayezaliwa katika kuzaliwa kwa mara ya kwanza, yeye anakuwa na asili ya dhambi. Hata kama amezaliwa katika familia ya watakatifu ambao baba na mama ni wacha Mungu, yeye mtoto amezaliwa katika dhambi. Anapaswa na yeye azaliwe mara ya pili, kwa sababu hataokolewa kwa imani ya baba na mama. Tunasikia vizuri? Vile jinsi walivyo pale wale watoto wao kwenda mbinguni ni kuzaliwa mara ya pili, haitokani na imani ya baba au ya mama. Tunasikia vizuri? Pamoja? Ukiangalia linye wa Branham, familia yao, ukoo wao, wote walikuwa ni Wakatoliki. Je, wote waliokolewa? Pamoja? Yes. Tunaelewa? Ba tusome nabii sasa. Takubali nabii jioni ya leo?
Amen.
Eh?
Amen.
Ya. Ngoja niwasomee Branham hapo, msikie anavyosema. Hii sijui kama itaingia hii. Yes. Hakuna mwai. Tunasoma ujumbe hapa. Okay. Ita tuli muibada.
Okay. Nimeshapanda. Dieu tient sa parole. Mungu hushikilia neno lake. Ya tarehe 7 mwezi wa 3 57. Dieu tient sa parole. Tarehe 7 mwezi wa 3. Yo, hakuna ya Kiswahili. Huko tarehe 7 mwezi wa 4 tu. Mungu hutimiza neno lake. Hii ilikuwa ya Pasaka hii. Tunasoma Shekina. Dieu tient sa parole tarehe 7 mwezi wa 3 57. Dieu tient sa parole aya ya 4 hadi ya 7. Sawa? Ushapaona? Tarehe 7 mwezi wa 3 57. Dieu tient sa parole. Mungu hutimiza, ndio Kiswahili yake. Mungu hutimiza neno lake, lakini hakuna ya Kiswahili, ni ya Kifaransa. Nabii anasema hivi, introduction hii, sawa? Yesu. Merci Seigneur. Nabii anasema hivi, tufuate huko. Kaa vizuri. Kaa vizuri grada. Eh bien, aya 4 hadi ya 7. Eh bien, nous ne pouvons pas baser le salut sur la prière. Merci Seigneur. Tunasikia? Wokovu wetu hatuwezi tukawekea msingi juu ya kuomba. Tunasikia vizuri? Yesu. Sawa. Wokovu na maombi ni mambo mawili tofauti.
Tofauti.
Tunasikia? Wokovu na maombi ni vitu viwili tofauti, havifanani na haviambatani. Pamoja?
Amen.
Eh bien, nous ne pouvons pas baser le salut sur la prière, aussi bonne qu'elle puisse être. Hata kama maombi hayo ni mazuri kiasi gani, hauwezi ukaweka msingi wako wa kuokolewa juu ya maombi. Sawa? Madhehebu hawaombi, Wameokolewa, wana wokovu, wamepokea neno la wakati.
Wanaomba.
Je, kwa nini wakati wanapoomba Mungu awafunulie neno la wakati? Kwa hiyo kuomba na wokovu ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukawa mtu wa kuomba sana na unakanyaga neno la Mungu. Unasikia? Na uamini neno la Mungu, lakini
Unaomba.
Pamoja?
Amen.
Inaeleweka?
Amen.
Nous ne pouvons pas baser le salut sur la prière. Je, kuomba ni vibaya?
Hapana.
Haiko neno, lakini sio kuokolewa. Nous ne pouvons pas baser le salut sur la prière, aussi bonne qu'elle puisse être. Nous ne pouvons pas baser le salut sur la prière. Branham tena nairudilia. Hatuwezi kamwe kuweka msingi wetu wa wokovu juu ya kuomba, Juu ya maombi. Car s'il en est ainsi, kwa hiyo kwa sababu gani tunasema kwamba hatuwezi tukaweka msingi wetu juu ya maombi? Unasikia vizuri?
Mm.
Ni kwa sababu gani? Nabii anasema kama ndivyo ilivyo kusema kwamba wokovu unatokana na kuomba sana, kama ndivyo, kama ndo njia ya kuenda mbinguni ama ya kuokolewa. Sikia Branham. Car s'il en est ainsi, les musulmans sont sauvés. Waislamu wamefanya nini? Wameokolewa.
Ama.
Kama maombi ndio njia ya wokovu, Waislamu wameokolewa. Nani mwenye anaombaga kuzidi Waislamu? Wapo? Je, wameokoka? Eh?
Hapana.
Unasikia uko unasinzia?
Mhm.
Sinauliza au jibu. Sio kuuliza. Wewe unakaa kimya. Branham alikuwa anaongea na waamini mkanisa. Haiko zambi. Toka na mimi mafundisho yenu ya zamani vile. Eti dada asemaki mkanisa. C'est faux. Ile andiko ya kusema dada hawezi akasema mkanisa ni kuhubiri. Hawezi kusimama hapa na kuhubiri. Lakini Branham alikuwa anaongea na wadada mkanisa na alikuwa na interprete wa mwanamke anasimama hapa na interprete. Madame Isaacson, andika Isaacson muujumbe wa Branham utaona alikuwa interprete wa Frère Branham, haiko mwanamke. Alikuwa anasema mkanisa. Ni zambi? Toweni vile mafundisho ya zamani ya bongo eti dada asemaki mkanisa. Hiyo iko diktatire ya neno. Sawa?
Mhm.
Ni utawala wa mabavu wa kiroho, ni Nikolai. Ndio gisi ilianza zamani hivyo Nikolai. Yaani mwenye iko na neno la mwisho la kusema mkanisa ni pastere tu. C'est faux. Toka hapo damu. Toka hapo. Tuwasikie.
Mhm.
Mimi nikikuuliza swali jibu, kama hujui unaniambia sijui. Ni neno Branham alikuwa anaongea nao ziko nyingi hivi. Unasikia mjumbe dada fulani anasema kule, dada fulani anasema kule. Na mke wa Meda anasema, mke wa Branham Meda anasema mkanisa, banaandika vyote muujumbe. Haiko jumbe. Haiko asema Bwana. Tuache kufungwa mafundisho ya zamani ya bongo bongo Benjamin, hata misingi unakuta mtu anavileta kwa madhehebu ndo anakuja kuviweka muujumbe eti ni neno. C'est faux, toa kule. Binatoka. Abrahamu wa dada walikuwa wanasoma maandiko. Dada fulani tusomee kule andiko. Waibrania inasema hivi. Dada anasimama kule anasoma maandiko mkanisa. Au ujumbe ulitoka wapi? Ulitoka Afrika?
Mhm.
Ni wa Afrika au ujumbe? Toa vyenu kule vya kijinga jinga kule vya upagani. Toka. Tunaenda na neno la Mungu. Nous marchons avec la virgule de la parole. Tunaenda na mikato, mkato wa neno. Tukipata kangine tunaongeza. Branham alisema mwanamke ile ambayo alinukuu ya Paulo ni kwamba mwanamke hawezi kuchukua mamlaka autorite, kwa sababu mhubiri anaposimama hapa yeye ndo anakuwa anachukua autorite ya Yesu Kristo. Sio kweli?
Mhm.
Absence ya Roho Mtakatifu, presence ni nani? Ni pastor. Yeye ndo anachukua mamlaka ya kanisa. Wale wote waamini ambao wako kule wako chini ya mamlaka yake, na ndio maana Mungu atauliza nani? Pastor. Atauliza mchungaji ambaye anatoa neno mwilo kanisa. Yeye ndo ataulizwa na Mungu anawapatia watu neno gani? Tunasikia?
Mhm.
Achana vile mafundisho ya zamani vya uongo. Eti mchungaji anakuwa na ruhusu wadada wanaanza sema sema kiolele. Ona ule mpagani. Nani alikuambia vile? C'est la parole. Wakati mkiwa shida mkanisa, wadada nao wanapaswa waseme, wanatoa mawaidha, wanatoa mawazo mkanisa. Hawako waamini. Waamini wanaume tu. Kwanza wanaume wengi ndio wapagani kuliko wadada. Haiko kweli? Branham alisema ukitaka kujua kanisa ambalo limesimama uangalie wanani?
Wadada.
Uangalie maisha ya wadada.
Kwa sababu maisha ya wadada ndio inaashiria nini? Mwanaume mzuri utaangalia nani? Si mke wake? Sio kweli? Na Yesu kwa leo utamjua kupitia nani?
Bibi harusi.
Si bibi harusi? Bibi harusi ni nani? Si ndio kanisa la Yesu? Branham alisema jua kama alipo utaangalia mwangaza kutoka kwa nini? Kwa mwezi. Sio kweli? Si ndio maumbile hiyo? Sawa? Pamoja? Tutoke vile vya zamani vya bongo. Toka vinaenda kule. Swala likitoka mkanisa, shida ikitokea, wadada wana haki ya kusema, kwa sababu nabii alisema Waibrania sura ya 7, kila mtu ana sauti hii moja, kila mtu ana kura hii. Hapana eti wadada mpaswe kusema, wandugu ndio tunawapa nafasi ya kusema. Ni pepo, ni unikolai huu, pepo ya kuzimu ya unikolai. Tunasikia vizuri? Eti wadada wapaswi kusema sema. Niko naona wadada ndio wanasema sema sana kuliko wandugu. Wandugu kama hawana wazo la kusema, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuaga anafunulia mtu mwenye anataka. Fred anaweza akawa yuko pale na asifunuliwe na Mungu, na dada akafunuliwa na Mungu aseme jambo fulani ambalo litasaidia kanisa nzima. Unasikia vizuri? Tuko pamoja? Malkia wa Sheba wakati alitoka Ethiopia kwenda kule Yerusalemu, je, kipindi kile wanaume hawakuwepo? Kwa nini hawakuenda? Hadi leo historia yake inabakia mu Biblia. Leo inakuwa ni neno la Mungu. Sio kweli? Na nyimbo batu bakatunga manyimbo, wanaanza zimbo. Swala likitokea, dada anapaswa kusema ni neno la Mungu. Sawa? Ona kusikia huko. Branham alisema kwamba yeye Mungu alimtoa kumadhehebu ila aje anyooshe mambo kwenye hii kanisa ya Kipentecost. Si ndio Laodikia? Laodikia si ndio Pentecost? Wao ndio walikuwa sanse kupokea ujumbe wa wakati. Lakini wakati walipomkaribisha Branham, wakati alipoendelea kuwahubiria, wakasikia maneno ambayo Branham anasema ni magumu, wakakimbia. Wakamwacha ndugu Branham. Wachache ndio walibakia wanabakia na kusikiliza Branham, ni wachache. Lakini wengi ambao walikuwa wanamkaribisha, ndio Branham anavyosema. Eti nilitoka kubatiste, sio kwamba walinifukuza. Nilitoka kwa sababu Mungu ameniita huku nije niwasaidie nyinyi wa Pentecoste. Tuwasikia vizuri? Kwa sababu Laodikia ni Pentecoste. Taisomaga siku moja. Niko nayo, naiandika. Tuko pamoja?
Amen.
Imani yetu, wokovu wetu hauna msingi, haupaswi kuwa kwenye msingi wa maombi. Baba Mtakatifu, katika jina Yesu Kristo, hivi na vile, na baadaye unasema unaokolewa. Hapana. Branham anasema kama ni hivyo, Waislamu wameokolewa.
Wameokolewa.
Pamoja?
Amen.
Na ndo maana sikia nikwambie, ukiona mchungaji muhudumu wa kupenda sana maombi kuliko neno, huyo usubiri siku moja ataenda kuanguka. Sie tunatembea na equilibre. Tunasikia vizuri? Tunatembea katikati. Hatuko kushoto wala kulia. Tuko katika. Un chrétien doit marcher au milieu de la route.
La route.
Tunaomba, tunasoma neno, tunaomba. Si ndio Branham alisema? Kuwa katika upendo wa Mungu ni kufanya nini? Kuomba na kusoma neno.
Neno.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo msingi wa kuokolewa kwetu sio kuomba sana, kwa sababu kama ndio msingi wa sisi kuokolewa, Waislamu wameokoka, asema nabii. Sawa?
Amen.
Eh bien, nous ne pouvons pas baser le salut sur la prière, aussi bonne qu'elle puisse être. Nous ne pouvons pas baser le salut sur la prière.
Branham anairudilia tena. Car s'il en est ainsi, les musulmans sont sauvés, les bouddhistes, Joto.
Hapana.
Les bouddhistes sont sauvés, sikia, les païens sont sauvés. Na wapagani wamefanya nini?
Wameokolewa.
Nani wa kuhukumiwa sasa? Kuko mwenye atahukumiwa? Na mpagani. Eske mpagani ni Mkristo? Eh? Tunasikia vizuri?
Amen.
Hakuna wapagani ambao wanaombaka.
Salama.
Hawapo.
Wapo.
Eske ndio kuokolewa? Unasikia hiyo mambo eh? Ndio unaonaga kule kukasi kule. Hata unakula hapo. Wanaenda kukona pale. Wanaweka kale kama kamrago, kama ni kamrago, kama kanini kale. Anaanza omba pale vile. Unasikia vizuri? Eske ndio maandiko ilisema vile? Uombe mubatu. Eh? Si ndio Yesu alikatala? Msiombe ombe kama Mafarisayo. Kwa sababu ndio ilikuwa tabia za Mafarisayo. Unakuta iko mnyumba ili anayepita kule asikie mule ndani kama mko mtu mwenye anaomba eti iko muroho vile. Ni pepo. Frère Branham anasema kwamba unapotaka kuomba nenda sehemu ya maficho ya utulivu peke yako na Mungu wako. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndo karakteristike za maombi hizi. Maombi nayo iko na tabia yake. Usiende kuomba sehemu ambako iko fujo fujo, hautaingia mkiro hata siku moja. Yaani utaenda taja maneno tu pale. Utabwabwaje. Kama wale Waislamu unaona watu wewe kila mtu tena anaenda kuomba sehemu ambako wanaweka masoda ya kununua. Yeye ndo anaweka kamrago kake eti kwa naomba anafanya. Na kule nasikia kubu. Soda inaanguka. Kubu, kubu. Na mwingine anatupa vitu matashi pu. Na anapiga pu. Mwingine kama atachukua kafe pale anachukua. Yeye yuko eti anaomba iko murao. Sefo. Tunasikia? Kuomba iko na tabia yake, iko na maeneo yake ya kuombea. Maombi haitakaki kelele. Tunasikia vizuri? Nenda sehemu ya tulivu. Ndio maana kipindi cha zamani watu walikuwa wanafanya hivi, wakiona nyumbani kuko shida, kwa watu wengi fujo fujo, anaelekea hekaluni. Kwa sababu anajua hakuna sehemu tulivu kama hekaluni. Unasikia vizuri?
Amen.
Na Branham ndo anaruhusu vile. Unapopita maeneo ya kanisa yenu, ingia pale, acha unaomba na wende. Branham ndo anasema. Unasikia? Ndio maana kipindi kile watu walikuwa wanajua funguo ya kanisa iko sehemu fulani, unaenda, unachukua, unaingia pale, unaomba. Ni neno. Ndio alikuwa anafanya ku Branham Tabernacle. Kipindi cha nabii. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo msingi wa kuokolewa utokane na kuomba.
Na kuomba.
Kwa maneno mengine maombi haileti wokovu. Sawa? Sasa kwa nini tuombe? Nasikia vizuri? Branham dit kuomba, Yesu alikuwa anachukua muda mwingi kwa ajili ya kuomba kwa sababu awe mconnection constamment na Mungu. Ndio lengo ya kuomba.
Kuomba.
Ndio lengo ya kuomba. Unapoomba, lengo ya kuomba ni kuwa connected kila wakati, uwe na lien, uwe na connection, uwe na mawasiliano, uwe na ushirika na Mungu wako kila saa na dakika. Ndio maana Yesu muda wake mwingi ulikuwa wa kuomba, asema nabii. Sawa? Hata wewe upeleke hitaji kwenye maombi mbele za Mungu, kama una connection na Mungu haitaendi ile hitaji. Sawa?
Amen.
Angalia nini? Mbona mbanisha hapo?
Hapa anapenda atoke kwenu.
Atoke aende. Mtoa atoke.
Akwe huko. Anapenda kuwe hapa hivi.
Msinichanganye hapo.
Tuko pamoja? Eh?
Amen.
Ngoja niongeze kahewa. Pate kahewa. Ona saa zinataishi. Tukingali paragrafe hii. Tayari. Car s'il en est ainsi, les musulmans sont sauvés, les bouddhistes sont sauvés, les païens sont sauvés. Donc on pitisha hapo. Asiweke kelele. Cela ne peut donc pas être basé sur la prière. Branham tena nairudilia. Kwa hiyo wokovu kamwe haiwezi kuwekwa juu ya msingi wa nini? Wa maombi. Pamoja?
Amen.
Cela ne peut pas non plus être basé sur une expérience. Nasikia Branham? Wokovu na experience viko mbali. Sawa? Tunasikia vizuri?
Amen.
Oh, niko na experience ya ujumbe na nini, hii kazi ya Mungu niko na experience nayo, na wokovu havina uhusiano wowote. Sawa?
Amen.
Cela ne peut pas non plus être basé sur une expérience. Le salut n'est pas basé sur une expérience. Car les gens peuvent faire toutes sortes d'expériences. Unasikia vizuri?
Amen.
Wokovu haina uhusiano wowote na tukio fulani ambalo mnalipa. Unaanza nenda kwa lugha, unaanza hubiri. Si kuhubiri ni tukio? Kunena kwa lugha si ni tukio? Si ni kweli? Ile yote ambayo unaifanya haina uhusiano wowote na wokovu, kwa sababu watu, les gens peuvent faire toutes sortes, watu wanaweza wakafanya aina nyingi za experience za tukio mbalimbali, lakini wakibaki tu kuwa wapagani. Takufukuza wewe. Wewe kaa vizuri. Kaa vizuri mbio. Unasikia?
Amen.
Sawa?
Amen.
Car les gens peuvent faire toutes sortes d'expériences. Les musulmans font des expériences. Unasikia huko? Waislamu na wenyewe wana matukio. Pamoja?
Amen.
Yaani uombe kitu na Mungu anakujibia. Haina ishara kwamba wewe umeokolewa. Tuko tunasikia Branham.
Amen.
Eh?
Amen.
Haiko ishara hiyo?
Ishara.
Unaomba Mungu leo na anakujibia pale pale, ama kesho yake baada ya wiki anakujibia. Hautamshukuru Mungu? Lakini utafanya hivyo vyote na uko mpagani. Sawa? Eh?
Amen.
Uko unasikia nabii? Mimi nakwambia ujumbe wa Branham huu. Mimi nakwambia ndo wa kwanza kukorije mawazo yetu yote yenye tulikuwa tunafikiria kwamba ndo neno. Yote mawazo ya kijinga. Ah, sio kweli, lakini batu baliomba miaka na miaka, ba frere na ba sœur, ba pasteur, ba hudumu, ba diacre, kuomba sana. Kumbe diacre iko naendelea kuanguka na wanaume na wanawake wa watu kule. Na naomba, pasteur iko naomba na Mungu iko namjibia, lakini iko naanguka na wadada mkanisa. Sio kweli? Sio kweli? Umoja alifungwa Kinshasa miaka 20. Ah, unafikiri hakuwa naomba? Mungu hakuwa anampatia mafunuo, ana experience. Branham anasema hata Waislamu wako na experience.
Experience.
Sisi. Unasikia Branham? Mimi nakwambia hivyo vyote tupa. Tupa.
Ndio kile kilisababisha Wapentekoste wamkimbie Branham hivi. Frère anaanza vimba tu pale. Frère, shalom frère, que Dieu vous bénisse. Frère, nilikuwa nataka niongee na wewe nishirikishe. Nishajua hiyo frère. Mungu alikufunulia kitu fulani hivi. Sio kweli? Ni kweli. Sawa? Lakini iko pae. Ni mpagani. Pamoja?
Amen.
Tukio yoyote ambayo imekutokea ya kigeni ndio Branham anaita mu Apocalypse chapitre 4. Tukio yoyote ya kigeni kikutokea, na Biblia anakuambia uwe makini parce que le diable est très sournois. Il est tellement rusé. Shetani ni mjanja sana, anaweza kakupa kakitu kama vile kaufunuo fulani, ukajiona kwamba uko wa kiroho kwa sababu umepata kale kaufunuo. Na Biblia anasema fanya angalisho, shetani ni mjanja. Sawa?
Amen.
Les musulmans font des expériences. Les bouddhistes font une expérience. Pia na Wabudha na wenyewe wako na matukio. Matukio sio kwa Wakristo tu. Wasikia vizuri?
Amen.
Kujibiwa majibu na Mungu sio kwa Wakristo tu, hata Waislamu Mungu anawajibu, lakini hawakuokolewa. Wasikia vizuri?
Amen.
Wabudha wanaabudu jua, wanaabudu nyoka na milende, na Mungu anawajibia. Mungu anakuaga anajibu kupitia nini?
Imani.
Tunasikia vizuri? Ni imani tu ndio yenye inakuwaga inajibu. Sio eti kwa sababu uko Mkristo. Na Biblia inasema wengi ambao walikuwa ni Wakristo wa kweli walikuwa wanatoka kwenye madhabahu hawakupona. Lakini wapagani wanafika pale wanaamini na wanapona. Les bouddhistes font une expérience. Sikia. Toute autre religion fait des expériences. Dini
Zote.
zote ziko na matukio, sio Wakristo tu. Tunasikia nabii?
Amen.
Eh?
Amen.
Tunaelewa?
Amen.
Toute autre religion fait des expériences. Et le salut ne peut pas non plus être basé sur les gènes, le gène, le gène, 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 gène. Le salut ne peut pas être basé sur les gènes. Mafungo. Frère, mie nafungaka, nafanyaka hivi na vile hivi na vile. Na uko mpagani. Unasikia? Uko nalala.
Amen.
Wokovu na kufanya vifungo viko mbali sana. Sawa? Ngoja niandike hapa. Wokovu uko tofauti, Branham anavitaja hapa. Moja, na maombi. Experience. Tatu, jeûne, mafungo. Sawa? Hivi vyote unaweza ukavifanya na hauna Roho Mtakatifu. Si tunaongea asili ya mwanadamu?
Amen.
Sawa? Mtu anafunga lakini hana wokovu.
Wokovu.
Sasa mwenye afungi iko nao?
Anaweza kuwa nao.
Yesu. Merci Seigneur. William Branham.
Acha wewe. Et le salut ne peut pas non plus être basé sur le jeûne, virgule, la prière. Branham tena nairudilia. Maombi na wokovu viko mbali. Mafungo. Kwenye vyumba vya maombi wakoaji wanafunga.
Anafunga.
Na anasema Mungu alimwambia,
Anasema.
Mungu alisema eh? Lakini anatoka na mimba. Eh? Mungu ndiye alimwambia. Sio kweli?
Amen.
Mtu anafanya vifungo maombi miaka mitatu minne, yeye wote anaisha, anashindwa hata atembeake vizuri tena, lakini anatoka iko na mtoto Mungu. Sio kweli? Iko na wokovu?
Hapana.
Ana Roho Mtakatifu? Na kuambia Branham anakuambia hata wapagani wanavifanyaga. Na ndio maana Yesu aliambia wa mitume, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo mbinguni hamtaingia. Sio kweli?
Amen.
Hivi vyote Mafarisayo walikuwa navyo, ma experience, kuomba, kufanya vifungo, kuombea watu. Sawa? Yesu akapanda juu akaambia wa Petro, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtaenda mbinguni. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na Mafarisayo hawakuwa hata na dhambi hata moja. Pamoja? Wokovu haina uhusiano na maombi, haina uhusiano na tukio fulani ambayo inatukio experience. Hapo Branham Kiswahili cha mzuri banaita tukio, si ndio? Experience ni jambo ambalo limekutukia ambayo wewe kabla ulikuwa bado hujakiona wala hakijakutukiaga maishani mwako. Ndo tukio, ndo experience. Ndo tuko na bafrere na basere bengi message, bafrere wa experience. Utasikia tu j'ai experience avec cela, j'ai experience avec cela. Utakuwa na experience lakini kuokolewa hujaokolewa.
Yeah.
Hauna Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anayekutumikisha lakini hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Ndio ujumbe wa kuhubiria watu, ndio message. Kwa sababu leo watu wanapandisha mabega na kiburi, bafrebelo hapa kutembea tembea, kwa sababu anatembea, anatoka, anaenda Uganda, anaenda wapi, anaona kama vile kwa sababu anahubiri kule watu wanabatiza, anaona kwamba ashakuwa na Roho Mtakatifu. Samani yeye ashakuwa na Roho Mtakatifu, anatembea kule na mabega kabisa revera, na anakuwa na escort ya watu inamchunga kule. Wao utaenda kumoto. Vile vyote havina uhusiano na wokovu. Mungu yeye niko anaangalia angalia ndani kuko nini. Unasikia vizuri?
Amen.
Anaangalia kaka pointi kama sura yake iko mule ndani, na ndio maana alimpenda Daudi kwa sababu sura yake ilikuwa ndani ya moyo wa Daudi. Unasikia vizuri? Eti Daudi ni mtu anayependeza moyo wa, alikuwa anaangalia nafsi ya Daudi, hakukuwa anaangalia matendo ya Daudi.
Ya Daudi.
Tuwasikia?
Amen.
Inaeleweka?
Amen.
Branham vyote hivi anakatala. Le salut ne peut pas non plus être basé sur les jeûnes, la prière, sawa, virgule, les expériences, iko pluriel, eh? Tukio zote zenye unajua zenye kutokea, zote zenye unajua haiko ishara kama uko na Mungu. Merci Seigneur. Tukio zote mimi nishaweka makusanyiko, nilifanya injili nikabatiza watu. Hizo zote tukio hazina uhusiano na wokovu. Sawa? Les expériences, virgule, les sensations. Miemuko eh? Kiswahili kingine sensation tunaweza ita
Miwasho.
Miwasho. Ou la sincérité.
Sincérité.
Les sensations, sincérité, sincérité, Sawa?
Amen.
Unaona Branham yote anataja vyote. Miwasho. Kaka. Kiga. Haleluya. Kiga. Haleluya. Havina uhusiano na wokovu. Viko mbali mashariki na magharibi. Pamoja?
Amen.
Les expériences, les sensations ou la sincérité. Uaminifu. Unaweza ukawa uko mwaminifu kundoa lakini hauna Roho Mtakatifu. Pamoja?
Amen.
Unasikia Branham eh? Au yangukaga na mke wa watu lakini hauna Roho Mtakatifu. Haiko uaminifu. Haiko maisha mazuri. Hii yote hii ni maisha mazuri. Sio kweli lakini.
Amen.
Hiyo yote maisha ya maombi haiko maisha mazuri. Si ndio inakuweka wewe Mkristo ili uwe tofauti na ulimwengu? Lakini usiishie kwenye maombi kwa sababu hata Waislamu wanaomba na wapagani wanaomba. Havihusiani na wokovu. Tunasikia?
Amen.
Hivi vyote ma experience. Unaweza ukashuhudia mtu shuhuda zako. Hawakuwa wanatushuhudia watu. Frère, nilikuwa na ushuhuda, frère akanishuhudia hivi na hivi, na wewe inakuongeza imani. Leo wako wapi? Huko naangalia, unaona wenye walikuwa wanakushuhudia ujumbe frère, ujumbe frère ni wa kweli, ujumbe ni kweli. Mimi wakati fulani frère, dada usimuone hivi, alikuwa hivi na vile, lakini Mungu wa ujumbe akasaidia, anakuwa vizuri. Sio kweli? Leo wako wapi? Haina uhusiano na wokovu. Tuko pamoja?
Amen.
Nasoma nabii. Ndio kazi yetu yenye inabakia hapa ni kuwasomea nabii. Niko na makombora ya mingi ya aina kama hii hapa. Batu hii inachomoa moya hii. Kombora. Sawa?
Amen.
Ula sincerity au uaminifu, hivyo vyote Mungu ana uhusiano nao. Si Mungu ndio wokovu.
Amen.
Mungu habijali. Kwa sababu anajua hivyo vyote aliweka ndani ya kila mtu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Anabii kutaja wapagani.
Nitaji.
Si ndio wako wengi kuliko wateule? Yaani kila mtu hivi vyote iko navyo. Hivi. Hivi vyote. Mchawi naye iko na masanzasio. Anaweza akapitiwa na hivi vyote. Pamoja?
Amen.
Wakati mke wa Pilato, Mungu alipoenda kumpa ile ndoto na akaja kumwambia Pilato. Je, Pilato alikubali? Alikubali?
Hapana.
Ndoto haikuwa ya Mungu. Mke wake hakulota ndoto ya kweli. Na akasema malaika alikuja kunionya, mwachilie huyo mtu, hana neno moja, hana neno baya. Alikubali? Na akaenda kuzimu. Sio kweli?
Amen.
Alienda kujinyonga, alijitupa mumai kule. Anaenda kuzimu. Sawa?
Amen.
Beaucoup de gens disent, watu wengi wanasema, eh bien, ce que je crois ne change rien. Aussi longtemps que je suis sincère dans ce que je crois. Unasikia? Watu wengi wanasema kile ninachokiamini hakiwezi kunibadili, hakiwezi kanibadilisha, hakiwezi kunifanya chochote. Kile kile naamini ndio hicho tu. Mie niko mwaminifu kwa kile ambacho nachoamini. Sheruko nasinzia. Watu wengi wanasema, beaucoup, beaucoup de gens disent, eh bien, ce que je crois ne change rien aussi longtemps que je suis sincère dans ce que je crois. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mie nikishaamini hiki nashikilia pale pale tu, ni sawa.
lakini haina uhusiano na wokovu.
Na wokovu.
Nabii anasema, eh bien, si tel est le cas, le musulman est sauvé. Muislamu anaokolewa.
Anaokolewa.
Huko wenye wako na itikadi kuzidi Waislamu, imani, kutetea imani ya dini yao, huko ambao wanazidi Waislamu wanaokolewa.
Hapana.
Wokovu unatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Eh? Si kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Mungu nani? Yesu eh? Na Yesu ni nani?
Amen.
Wanaamini Yesu Kristo, lakini hawana imani
Hapana. Wako nayo.
kwa kila ambacho wanaamini na wakiamini na wanashikilia.
Anashikilia.
Frère, sie tutasimamia kile kile tunasimamia hapa, tunashikilia kile kile tunaamini hapa. Branham anasema kama eti ndo wokovu huo, na Waislamu pia wameokolewa kwa sababu na wenyewe wanaamini hivyo hivyo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa wokovu ni nini? Si ndio swali? Branham hivi vyote amekataa.
Nimekataa.
Être sincère dans la doctrine, c'est que je crois. Je crois. Naiweka je crois. Branham anabare vyote ni X. Hakuna kitu hapa. Zero. Hivi vyote vinatushataja hapa. Havina uhusiano na wokovu. Sawa?
Amen.
Iko naeleweka?
Mm.
Eh bien, ce que je crois ne change rien aussi longtemps que je suis sincère dans ce que je crois. Eh bien, si tel est le cas, le musulman est sauvé, les bouddhistes est sauvé, ainsi que tous les autres, les païens sont sauvés.
Amen.
Car je vous assure qu'ils peuvent nous surpasser largement pour ce qui est de la prière. Unasikia Branham? Wanatupita kwa mbali zaidi, kwa mapana na marefu zaidi kuhusu swala la kuomba. Waislamu na Wabuddhist na Wabudha wanapita Wakristo wote wa ulimwengu mzima kuomba, asema nabii. Unasikia?
Amen.
Na wakuwa sincere, kwa uaminifu kwa kile ambacho wanaamini, wanatupita. Branham hapana kutupita tu kwa mapana na marefu. Nairudilia, car je vous assure qu'ils peuvent nous surpasser largement pour ce qui est de la prière. Hakuko mwanazidi Muislamu kuomba, Mkristo nani? Tunasikia vizuri?
Amen.
Oh, fresh, tutakuwa tunaweka siku yetu ya Jumamosi, siku ya maombi. Anaweka siku hii. Siku hii Waislamu ni
Kila siku.
kila siku. Sio kweli?
Amen.
Bana tuzidi kwenye maombi.
Maombi.
Wameokolewa? Unasikia? Eti ya kuamini tu hivi, ya kuamini hivi tu. Branham anasema hata na Waislamu wana hizo itikadi kushikilia dini hivi. Hakuna mwenye anashikilia dini zaidi ya Waislamu, lakini hawakuokolewa. Pia hata kuko na wapagani, tuko na wapagani ambao wana maisha mazuri, lakini sio Wakristo. Sio kweli?
Amen.
Sio kweli? Tuko na wapagani wenye wakunywa kipombe na kuanguka na wake za watu, lakini hana Roho Mtakatifu.
Amen.
Sio kweli?
Amen.
Utajivunia nini? Sikia Branham anavyosema. Si tel est le cas, les musulmans est sauvés, les bouddhistes est sauvés, ainsi que tous les autres,
Nazareti.
na kadhalika. Les païens sont sauvés, na wapagani pia nao wameokolewa.
Wameokolewa.
Car, kwa sababu gani nawaambieni hivi? Car je vous assure qu'ils peuvent nous surpasser largement pour ce qui est de la prière, du jeûne na kufunga banatuzi.
Uzidi.
Merci Seigneur.
Kufunga, maombi. Leo tuko na Wakristo ambao tena kufunga ni sio kweli?
Amen.
Kufunga ni histori, ni histori, sio kweli?
Kweli. Amen.
Je, ndo kwa Muislamu wanatuzidi hivyo vyote. Branham ndo anasema Bakristo wote wenye unajua Waislamu wanabazidi kuomba na kufanya vifungo, Waislamu wanabazidi Branham. Na Branham akishasema ni Mungu ndo amesema, kwa sababu ndio kinywa cha Mungu, porte parole, wakala wa Mungu, ambassadeur.
Amen.
Unasikia? Amen. Unasikia?
Amen.
Hii neno kule ule ndani uko unasikia kisi kona. Mimi sijui kama uko mambo iko naingia vizuri kule. Merci Seigneur pour William Branham, Branham. Message de l'heure. Unaona tofauti na sisi na madhehebu. Ili utaweza kaa ku madhehebu miaka na miaka usikie mahubiri kama na hutayasikiaga hata siku moja. Ni ya kuambia watu wabarikiwe tu na wafanye michango ya kina mama na kadhalika. Sio kweli?
Amen.
Lakini kuhusu nafsi hakuna hata hii.
Hata moja.
Wewe toa cha kumi, toa misaada na ufanye vikundi kule vya vijana na wasichana na wamama wakurugenzi. Hata kama utakunywa pombe kule hakuna shi. Siku ya kufa tutakuja kukuzika tu, haina shida. Ili mradi uwe muamini wetu. Sio kweli? Bakristo baba Katolika si ndio wanafanyaka. Hata kama uendaki kule kanisa yako ya mkubwa, uwe tu unaenda pale kusinagogi tu. Basi. Na siku ya kufa atakwambia alikuwa na shiriki sinagogi hata kama alikuwa aendi kwenye kanisa ya mkubwa. Sio kweli? Na anarizika. Na ndio maana wanaenda kuzimu. Unasikia vizuri?
Amen.
Sikia huko. Kama tukishikilia eti kuomba na kufunga eti kwamba ndo basi ndo Ukristo umeisha pale. Waislamu wanatuzidi na Wabudha. Sawa?
Amen.
Je vous assure qu'ils peuvent nous surpasser largement pour ce qui est de la prière, virgule, d'hygiène, virgule, des sensations et ainsi de suite. Miwasho na kadhalika.
Na kadhalika.
Ils peuvent nous surpasser. Wanaweza wakatushinda au wanatushinda. Tunasikia?
Amen.
Sensation, wewe utashinda Muhammad wewe. Allahu Akbar. Upako. Sawa?
Amen.
Lakini iko mpagani. Na ndo maana kanisa ambalo limefunzwa, ndugu dada ambaye amefunzwa na neno, hawezi tetemeka kwenye hivi vitu vyote vinafanyika. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia kanisa yako hata muonekane maisha na maajabu. Sikia huko. Hata hivyo vyote vidhihirike mkanisa yako, haiko ishara kama kanisa yako mko na Mungu. Tunasikia vizuri? Branham dit une église c'est le caractère des croyants. Le caractère de la parole dans des croyants, c'est ça une église. Kanisa ni tabia ya neno ndani ya waamini ambao wanaingia kwenye hiyo kanisa. Unasikia vizuri? Mimi nakwambia hata hapo hubiri neno la namna gani hapo, kama watu kule hawabadiliki, hiyo ni morgue, chumba cha maiti. Unasikia vizuri?
Amen.
Hivi vyote Waislamu vyote wanavifanya na wanatuzidi na wanaweza wakatuzidi. Asema nani? Ils peuvent nous surpasser. Sawa? Et le salut ne se rapporte pas, ou plutôt, il n'est pas basé sur rien d'autre que la parole de Dieu. Dieu doit le déclarer. Unasikia nabii sasa?
Amen.
Wokovu uko na base, uko na msingi juu ya nini? Ya neno la Mungu.
Amen.
La parole de Dieu. Unasikia?
Amen.
Msingi wa wokovu ni nini? Neno la Mungu.
Mungu.
Waislamu wako na neno, Wabuza wako na neno, madhehebu wako na neno.
Hapana.
Ili Biblia ambao wanasoma haiko neno. Esko ndoko Branham anasema hapa, Biblia ni neno la Mungu la vizazi vyote.
Yote.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Madhehebu wanahubiri Biblia kulingana na neno la wakati,
Hapana.
wanachukua chukua tu. Sawa?
Amen.
Acha nasoma tu ya sita, ya tano. Le salut, Branham, ninasoma na Branham ndiko narudia rudilia. Le salut ne peut pas être basé sur une quelconque église. Anaongeza saba, église. Sawa? Eti hivi mimi nishaingia mkanisa ya ujumbe tayari niko na wokovu? Hapana. Shetani anakudanganya. Kila kusanyiko ina aina ya watatu, aina tatu za waamini.
Za waamini.
Wote wanaamini neno, lakini kuko wapagani.
Wapagani.
Si wote ni waamini? Yuda hakuwa muamini, hakuamini neno la wakati, alienda wapi?
Kuzimu.
Kuzimu, eh? Na pastori wake alikuwa Yesu mwenyewe, lakini alienda kuzimu, hakuona ishara.
Aliona.
Ishara za Yesu hakuziona, aliziona. Yeye mwenyewe hakufanya ishara. Ulisikiaga Yuda alianguka na mwanamke? Alienda wapi? Wokovu hauhusiani na kanisa. Wokovu haijengwe kwenye misingi ya kanisa.
Ya kanisa.
Ya kanisa. Le salut ne peut pas être basé sur une quelconque église, sur un quelconque credo, sur rien d'autre que la parole de Dieu, car c'est la parole de Dieu. Unasikia?
Amen.
La parole de Dieu est si parfaite que pas un seul iota de cela ne peut faillir. Tous les cieux failliront, la terre faillira. Jean a dit sur l'île de Patmos, j'ai vu un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu. Mais toutefois, la parole de Dieu a continué. Unasikia huko?
Amen.
Hivi vyote hivi ni sawa, lakini usiishie kwa hii. Neno la Mungu linasonga mbele.
Mbele.
Pamoja?
Amen.
Unasikia? Introduction hii. Merci Seigneur. Hivi vyote mimi nakwambia usitetemekage hata siku moja uone pastor anahubiri na watu wanapona, watu wanafanya chochote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia hata awe na watu milioni 1 ya waamini mkanisa, haiko ishara kwamba yule pastor, yule mchungaji iko na Mungu pale. Kinachomfanya yeye kuwa na Mungu sio kazi anayoifanya. Kazi na kuwa na Mungu ni mambo mawili tofauti. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na pia nataja wokovu na maombi haviambatani. Wokovu na tukio na experience. Mungu alinitokea mundoto, alinitokea muono, akaniambia nitafanya kazi yake. Sawa, lakini kufanya kazi ya Mungu haiko ishara uko mteule. Waitiwa ni
Ni wengi, wachache.
wateule Jeûne, niko naomba sana na kufunga sana. Siku moja Yesu mwenyewe alitoa mfano wa mtoza ushuru na Mfarisayo.
Farisayo.
Walienda hekaluni wanaomba. Umoja akaanza, Baba nakushukuru kwa sababu unasikiaga maombi yangu, natoaga cha kumi, siko kama yule mtoza ushuru mwizi, mie siibaki, na nafunga, nafanya hivi na vile, katika jina la Yesu Kristo, amen. Anamaliza maombi. Ule mwingine mtoza ushuru muongo yule, muovu, Baba mimi sijui niseme nini.
Sistahili. Unajua maisha yangu kwamba mie ni mwizi na kwaga nachomoa chomoa umahela mule msoko bananitolea mule mara napandisha bei tofauti ya vile ambavyo inawekwa kule, si ndio watoza ushuru wanasema 500, yeye anaweka 1000 ili apate lingine 500 ya juu, aenda anunulia watoto chakula.
Chakula.
Akaanza omba na mie sijui, sijiwezi baba, mimi ni mwenye hofu. Yesu akasema mwale wawili nani mwenye atasamehewa? Mtoza ushuru, mwenye alijishusha na kuonekana kwamba yeye ni mwenye dhambi astahili, lakini ule akifua juu hivi akakosa.
Sure.
Ndo hapa wame experience hapa. Vile frère Mboto kwa hubiri, si tunavijua vile kuko kia mpya pale vile. Kitu gani pale? Ana huduma gani ya kufanya pale? Na sijali hata na venye anahubiri. Nasikia un frère iko anasema paye Branham iko nayo, anasema tangu leo mimi hautakuwa ndugu ya frère Branham. Anasema unapokuwa na hiyo wazo uko mpagani. Niko nayo hapa. Huyo frère yeye hana kitu, sio kitu. Kwanza haiko hata ndugu yangu, si considere kama frère huyo. Na Biblia anasema uko paye. Ndio lugha za kipagani gizi zina Branham ndio iko nasema, haiko mimi. Niko nayo hapa sitaji. Ba frère Mboto, baba wa Messi, hata talata mwana. Etoweni, ni bio bio twashubiri bili. Talata mu ya mpya, ya mbese ala tauli, uli. Mbwere tobene tushina fundisha kala. Nya ayo siri. Sio kweli?
Amen.
Experience
Experience.
haina uhusiano na wokovu. Iko mbali sana. Jeune frère, twalwanji una Mungu be deputu elo mazehebu. Iomba sana, ibifungo sana. Haina ishara. So ishara uko na Mungu. Miwasho ndio usiseme sasa. Badada ya miwasho na ba frère. Frère iko nafanya miwasho na iko naanguka na wapagani. Sio kweli? Tuko na ba frère mwi message ba kwanza kupata mandoto lakini kuanguka na wapagani. Sio kweli?
Amen.
Amina. Mimi nakuaga na ubiri wazi, tunahubiri kama Branham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Roho Mtakatifu ndani ya Branham anawekaka vyote wazi, na ndio mwenye iko ndani yangu na mimi naweka wazi kwa sababu tuna nukuu. Ba frere, mandoto ya mingi hivi niliona hivi na vile, nitahubiri, nitakuwa mhubiri. Sawa, kwenda kuangalia bana mke wanamuweka hoi. Utahubiri tena? Utakuwa kupanda hapa na ulizana mpagani. Tunasema ukweli, utapanda hapa kumibari? No, eh? Na Biblia ilisema Timotheo wa kwanza, ukitaka kazi ya kuhubiri usilaumi askofu. Askofu haiko mhubiri, eh? Haiko mhubiri.
Iko.
Sawa. Ulisikia Timotheo alikuwa anaanguka na wanawake? Eh?
Hapana.
Hakukuwa kijana?
Iko.
Yeye ndo hakukuwa na majaribu? Anaona mavizo, mafrema mavizo, mama ndoto, lakini anaenda oa mpagani kula, anazaa na mpagani. Na baadaye wewe pastor unakuja hapa kumfunganisha ndoa, afunga ndoa frère, atafunga ndoa, balikuwa mubuchafu. Paye mpagani, roho ya kuzimu hii. Kanisa ya kulaaniwa. Tunasikia vizuri? Mimi nakwambia mimi nakuaga murahisi hivi, murahisi hivi. Niko na jumbe za mingi ukisikia Branham anavyosema. Leo bachungaji kuliko kuweka zambi wazi wanaficha zambi za waamini kwa sababu wanamletea madolari. Sio kweli?
Amina.
Mimi nakwambia ni kweli, mimi nakwambia ni kweli, ndio nakwambia hivi. Kwa sababu anapewa cha 10 kila wiki, anatumiwa, wanampa posho cha 10, kama ni dola 1000, kama ni 200, wherever, yote wanampa. Na siri za watu za mazambi anafi.
Anaficha.
Oh, niko mchungaji, ninatibu mioyo ya wa sawa, endelea kuitibu na kuiweka. Tunaona kwenye utaingilia. Branham mwenzake alikuwa anaweka wazi.
Hakumfunua yeye Neville. Eh? Na maandiko yanasema nini? Ukishaenda kuonya ndugu yako usimwambie mtu mwingine.
Mwingine.
Lakini tena alikuja kuisema hapa kumiba. Eti nilienda kumuonya Neville, alikuwa anatabiriana vya uongo. Huko nasikia vizuri. Pastor mzima iko nasema mwenzake pastor mkanisa. Tunasikia vizuri.
Amen.
Asiye tungesema aye. Frère iko na katakata wenzake kumibari, yani ni mahubiri yote anaweka weka ni ya kukatakata wenzake tu, ya kusema sema wenzake kumibari. Sio kweli? Sio kweli?
Amen.
Neville ulisikia siku moja alilaumu Branham, kwa nini ulikuja kusema na wakati tulikuwa tushasema na wewe kule en privé? Ulisikia Neville alisema eti nilimwendea na neno la kumsaisha Neville, alianza kutabiriana vya uongo. Eti frère, wewe na kuona utakuwa tajiri wewe utakuwa hivi na vile. Dabo akaja kuisema hapa mukanisa mu Branham tena wazi. Ulisikia Neville alikasirika? Mimi nikutajie mwa pastor hapa mwenye alianguka leo. Sitapigwa mawe. Unasikia?
Amen.
Keba. Message hii. Zamani watu walifikiri kwamba kwa sababu watu waliamini mapema wanafikiri kwamba ujumbe utakuwa wao binafsi. Hapana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Haiko wenu, ni wa bibi harusi.
Harusi.
Sema tulianza huku ndo sio ndo wenye ujumbe. Hapana. Ni wa bibi harusi. Huu ujumbe haukuja kwa sababu ya kundi fulani. Ndio Branham alikataza msimiru. Ujumbe unapokuja hauji kwa ajili ya kundi fulani. Eti mnapoipokea afu ndo mnatengeneza ka grupe fulani. Sefo. Ujumbe haukujia kwa namna ya hivyo. Pamoja?
Amen.
Tunasikia vizuri? Hivi vyote. Sincérité, uko mwaminifu. Unaamini, oh je crois, oh église, utakuwa navyo na una wokovu. Sawa?
Amen.
Sheria unasinzia. Watu tumalizie hii swali yetu. Tunarudia kwenye Mungu akifahamika vibaya. Kesho ndo tutakuja kuingilia somo yetu vizuri vizuri. Tunaanza A hadi Z kulingana na vile Roho Mtakatifu atakavyotusaidia hiyo neema. Yawezekana haya ambayo nimetoa itasaidia mtu mmoja, sijui, Mungu mwenyewe. Si hatuendi tu kwa sababu tumeshaandika hapa vyote tuko navyo, eh? Kama gisi nimeandika vyote hapa ndo nakuja naanza soma moja moja, eh? Tunafanya kile ambacho Mungu kenye anataka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa?
Amen.
Kwa sababu kuko mengine hapa naweza kuwa naweka hivi, Mungu akanipatia mengine tofauti na yenye nilikuwa naweka hapa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio gisi Mungu anafanyaga. Sijui kama itasaidia nani. Mungu mwenyewe ndo anajua kwa nini hiyo jumbe isomwe hivi. Sielewi, ni vyake. Kwa sababu Mungu ndo anaelewa ngambo na ngambo. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Sheria narudilia. Usitetemeke, usisikie boga kwa sababu ya fulana anafanya kazi, alikuwa na mandoto ya mingi. Fuata mai. Sawa?
Amen.
Na yawezekana hata hakunywa kipombe, hiyo isikupe kutetemeka. Kwa sababu hivyo vyote havina uhusiano na wokovu.
Na wokovu.
Na wokovu. Sawa? Mungu akifahamika vibaya, swali ya 133. Tunarudilia kwenye damu ya ukoo. Damu ya ukoo.
130 na ngapi? 137. Swali. Mimi ndo nilisema ama ni Branham?
Branham.
Eh?
Branham.
Ay, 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 ay. Message de l'air. Saa zetu zinaishi. 137 swali. Ndugu Branham, nimeokoka na nimebatizwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini nitamwepukaje pepo mkaidi ambaye yaonekana siwezi kujitoa kwake? Sawa?
Amen.
Tuliiona juzi.
Mm.
Aya 46. Vema ndugu yangu au dada Mkristo yeyote yule, sheria cha kusinzia. Sasa wakati mwingi unapokutana na watu walio na pepo wakaidi, kwa kawaida ni kinyongo kinachosababisha hili.
Mm.
Huenda ikawa wameirisi toka kwa mama, baba, mjomba, shangazi au nyanya, babu, mtu kama huyu. Unasikia huko eh?
Mm.
Unasikia kwa kunatokea hizo pepo eh?
Amen.
Ziliingia yeye kwanza.
Damu.
Damu ya ukoo.
Oh.
Unasikia vizuri?
Amen.
Pepo wa ukaidi. Mabina anasema kwamba mara nyingi alikutana na watu wenye hizo pepo za ukaidi. Sasa anatoa chimbuko ya hiyo pepo jinsi inavyoingia ndani ya mtu. Mara nyingi ama kwa kawaida inatokana kwanza na uchungu. Sawa?
Amen.
Uchungu ama kinyongo, na hicho kinyongo hicho ambacho kinaleta hadi pepo ya ukaidi, nabii anasema inatokana pia na urisi. Anapokea hiyo roho kupitia damu ya baba na mama, ya shangazi, ya mjomba, ya babu, ama mtu kama huyo wa ukoni mwake, wa familia.
Mm.
Ndio maana unakutaka mtu anafanana kama fulani, ana tabia kama ya fulani, labda aisha kufa. Unasikia vizuri? Huyu yuko na tabia ya babu yake, huko na tabia ya bibi yake, ya mjomba yake. Unasikia vizuri?
Amen.
Inaambatana familia sehemu zote mbili, upande wa mama ama upande wa baba. Vyote vinawezekana. Sio kweli?
Amen.
Hakuna watoto ambao wanazaliwa mu nyumba na wanasema huyo unaika ai kama mwicho wake.
Mm.
Sio kweli?
Amen. Na jomba zake.
Anafanana na wajomba mtu. Sio kweli?
Amen.
Huyu mtoto ona sako mwicho wake kabisa. Bila vile, sio kweli?
Mm.
Ni damu. Branham anasema inawezekana ikawa kwa baba ama kwa mama. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo sikia huko. Kwa hiyo ndugu ama dada, Mungu anapompa neema ya kuzaa watoto, sawa eh? Na wale watoto wakifanana ujombani, sawa? Ni neno eh?
Amen.
Kwa sababu kuna damu ambayo inaunganika pale ambayo inaleta sura na aparance ya ujombani ambayo iko ndani ya ule mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo haiwezi kutracasser frère ambaye iko mature, ambaye anaelewa neno, ambaye iko na Roho Mtakatifu, ambaye iko na equilibre. Hawezi akaenda kushoto kuli.
Ndiyo.
Unasikia?
Amen.
Oh, mie familia mke wangu tu anazaa watoto wa kiume tu, hakuna wa kike. Wengine tu ni watoto wa kike, hakuna wanaume. Hapana. Nayo inatokana na damu. Unasikia?
Mm.
Eh?
Amen.
Nabii anasema, na ukichunguza kote maishani mwako Utaona sasa nimeipata kwa ujuzi. Nasikia Branham, eh? Experience ya kiroho chini ya upambanuzi, discernement de l'esprit. Unaona kwenye kunatoka hiyo chimbuko. Branham na yeye bila hiyo discernement de l'esprit asingejua kwenye kimetokea ile roho ya ukaidi. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema mara nyingi alikuwa ameipata hiyo kwa ujuzi ama kwa utambuzi wa roho, discernement de l'esprit. Ndio anajua kwamba wewe, tutazisoma, Branham analisema wewe hii pepo ambayo uko nayo hiyo ulitoa kwa babu yako, ulitoa sehemu fulani, ndio maana uko na hii ni laana ambayo uko nayo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Si ndio maana Yeremia alijiuliza, wenye walifanya mazambi baba zetu baisha kufa, lakini sio watoto ambao tumebakia, tunabakia na mazambi ya wababu na wababu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa nimeipata kwa ujuzi chini ya upambanuzi, kwa sababu nimekutana na hali hizo jukwani, maelfu ya watu waliokuwa na pepo huyu,
Maelfu.
Maelfu, les milliers, milliers de gens, les milliers de gens, maelfu, sio mia, centaine hapana, milliers, maelfu ya watu wakati walipokuwa kwenye mstari wa maombi ya upambanuzi, anakuta yuko na pepo ya ukaidi, ameirishi kwa wazazi. Huyu yuko na pepo ya ukaidi, anairishi, kwenda kule, kwenda kule, kule, dogo, pita kule. Sawa sawa.
Amen.
Kwa sababu nimekutana na hali hizo jukwaani, maelfu ya watu waliokuwa na pepo huyo. Na jambo la kwanza wajua, nitafuatilia pepo huyo kule nyuma kwa upambanuzi na kuona kuwa kulikuwa na babu, kulikuwa na nyanya, kulikuwa na mtu mwingine nyuma kule, na unarisi hiyo kwa maumbile. Nasikia?
Amen.
Na ndo maana si hatuamini kuabudu bashoolocha, ni ibada ya mizimu,
Ya mizimu.
Ni ibada ya mizimu. Wewe unaenda ita Asumani, babu yako Asumani Ekelembe mwenye alikuwa mchawi, unawezaje kwenda kumuomba na wakati alikufa iko mchawi? Ile roho ya uchawi itakuja kwako. Unaona sababu ya kutokuabudu vitu kama hivyo? Kwa sababu watu wa kale wengi wao waliishi katika maisha ya kipagani, ya kuabudu mizimu. Tunasikia vizuri? Na kwa sababu ni damu, ile damu inatembea katika ukoo wote, na ndio maana usishituke ukiona mfamilia yako, mfamilia yenu muko walevi. Awa sio wao, ni damu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Siku moja niliongeaga hapa kuhusu familia yetu hapa, ukoo wetu, eh? Asilimia kubwa ni wavuvi bilokwe. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Asilimia kubwa ni wavuvi, wanajua kuroa samaki. Sawa? Tunasikia?
Amen.
Ni damu. Sawa? Ni damu.
Damu.
Tena muko bawindaji. Bawindaji ni ukoo. Sawa? Tuko pamoja?
Amen.
Na panda ingine, kuoaoa ni damu ya ukoo, Ya ukoo.
Ya ukoo.
Haikuanzia leo, zama. Tunasikia vizuri? Tunasikia?
Amen.
Nabii anasema wakati alipokuwa anaingia katika upambanuzi wa roho, Mungu anamfikisha hadi zamani kule kule kwenye kulitoka ile roho, Kwenye kulianza hiyo roho ya ukaidi, anaiona hii, anamwambia hii roho ambayo uko nayo ya ukaidi ilitoka kwa babu yako kule tangu zamani. Heredity, damu ya ukoo inaingia ndani ya watu, na unakuta wale wababu walikufa makarne na makarne kule.
Ukoo.
Tunasikia vizuri? Lakini ile roho hadi leo inaendelea. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na jambo la kwanza wajua, nitafuatilia pepo huyo kule nyuma kwa upambanuzi na kuona kuwa kulikuwa na babu. Nasikia eh? Mwanzilishi wa hiyo pepo hii alikuwa babu, kulikuwa na babu, kulikuwa na nyanya, sawa eh? Babu yani bibi upande wa kike. Kama haikutoka kwa babu mwanaume, inatoka kwa bibi. Na wale wa babu nao walirisi. Tunasikia? Kulikuwa na babu, kulikuwa na nyanya, kulikuwa na mtu mwingine nyuma kule, na unarisi hiyo kwa maumbile. Sawa? Ukaidi si wa Mungu. Na Bwana bariki hayo machache. Tunasikia? Branham kwa upambanuzi wa roho angejua kwamba roho ya ukaidi ilianzia sehemu fulani, haikukuwa kwa mtu mmoja tu, maelfu ya watu ambao alikuwa anawaombea kwenye mstari wa maombi ambao walikuwa na hiyo pepo. Kwa asilimia kubwa walikuwa wanairisi kutoka kwenye babu zao ubabuni. Nasikia huko ndipo ilitoka kule. Naona mtu anakuwa na roho ya babu yake mwenye aisha kufa zamani, lakini ni mtoto mchanga au mtoto mdogo, anatabia kama ya babu ya roho, anaipokea ile roho. Anapokea roho ya nani? Ya ba. Na ndio maana inatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Ndio maana Yesu aliambia Nikodemo, uzaliwe mara ya pili, uko na asili ya dhambi. Tutakuwa kusikia Warumi Paulo anavyosema, na tunathibitisha na nabii kisha anavyosema. Tusimame.